Asubuhi maridadi sana, asubuhi ya baraka. Sijui mahali pale ambapo umeweza na kuamka ukiwa unakaa namna gani, ni baridi kiasi ama kuna baridi nyingi? Kwa yote tunasema tu Mungu ni mwema na ni mwema kila wakati. Basi ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unjambo? Mimi hapa si jambo na ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho hutuinua kiroho, kipindi ambacho hutubariki sana, kipindi ambacho hututia moyo sana kupitia neno la Mwenyezi Mungu ambalo kwa sasa mtumishi wake ashafika hapa tayari ili akaweze na kuendelea na kutubariki na kutufundisha hilo neno kwa asubuhi ya leo. Basi sio mwingine bali ni Pastor Ruth Sammy kutoka kanisa la ABC Katangi. Karibu sana Pastor, ili ukaweze kuendelea na kutubariki.
Yapata siku ingine na wakati mwingine, ndugu mpenzi mtazamaji, ambao naja kwako nikiomba salamu, hujambo nami si jambo. Tutaweza kuongozwa na neno la Mungu siku ya leo, ambayo ni neno la manufaa kwetu, ni neno ya kujikumbusha kuhusu jinsi Yesu Kristo alivyofanya akiwa duniani na vile Roho wa Mungu anatutakia pia tufanye. Nikisoma katika kitabu cha Yohana sura ni ya 8, tasoma mstari wa 31 hadi 38, na nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, wala mtumwa akai nyumbani siku zote, mwana ukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu alimo ndani yake. Na neno linaendelea. Basi kulingana na vile tumesoma hayo maandiko, kuna malengo mengi sana yale ambayo tunaweza kuyatoa pale, lakini nitatoa tu lengo moja ambayo ni kusimamia ukweli. Kusimamia ukweli. Tunaposema neno ili ukweli ambayo iliweza kuongelelewa na Yesu Kristo, najua Yesu Kristo bila shaka yale aliweza kuyasema ni ya kweli, na hiyo kweli itakuweka huru. Basi unapo tafakari hiyo neno, unapo pia waza na kuwazua na kusii, ujue pasipo maombi uwezi, na huu ukweli usipomtazamia Mungu hautaweza. Basi ninajua ya kwamba neno hili ukweli sio neno rahisi, lakini nakuomba mtazamaji, kama vile tumesoma hii neno, ndugu yangu na dada yangu, najua ya kwamba neno la Mungu Yesu Kristo alipokuwa akiongea na Wayahudi, Yesu Kristo alipohubiri, Akitaka wajue wanapaswa kuongea ukweli na wanapaswa kusimamia ukweli wa neno lake, na hata ikiwa watakuwa mtu mmoja na mwingine, najua ya kwamba Yesu Kristo furaha yake na kupenda kwake alikuwa anataka ili waongee ukweli mmoja na yule mwingine. Mtu ikiwa haongei ukweli, lazima adanganyane na lazima aseme na afanye yale mambo mengine hayafai na hayapendezi. Kwa hivyo ukiongea ukweli, inakubidi wewe mwenyewe ukae ndani yake Yesu Kristo. Na kule kukaa ndani yake Yesu Kristo, huwezi ukakaa ukiwa umwamini. Na ikiwa unamwamini Yesu Kristo, ni ukweli mtupu kwamba umeacha dhambi na umeamua kumwishia huyu Yesu Kristo. Inakubidi pia tena umwamini mwenye unakaa ndani yake Yesu Kristo kama Yesu Kristo. Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, unapotazamia hii lengo ya siku ya leo kusimamia ukweli, inakubidi wewe pia uwe mwaminifu katika ile neno lake Yesu Kristo na umwamini pia huyu Yesu Kristo. Na usipomwamini na kuambia, utaishi katika maisha ya dhambi. Na ndiposa usikae katika maisha ya dhambi, basi ukamkubali, ukae ndani yake, umwamini huyu Yesu Kristo, uweke trust yako ndani yake huyu Yesu Kristo, na hivyo he will set you free. Kwa hivyo atakuweka huru. Manake ukweli umeamua kuishi ndani yake Yesu, ndani yake. Na huu ukweli, Yesu Kristo ndiye kweli, sio mwingine. Yesu Kristo ndiye kweli. Kwa hivyo Roho wa Mungu anatufundisha tuweze kukaa ndani ya huu ukweli na tufanye yanayotoshana na ukweli wa neno la Mungu, na hivyo tutakuwa watu ambao wamewekwa huru. Na ukiwa huru ndani ya huyo Yesu Kristo, furaha yake Mungu itakuwa juu yako, na hakika bila shaka utasimama na utalihubiri neno, utasimama na utamsifu huyu Yesu, maanake umo ndani yake, na yeye pia ni furaha. Na yeye kama huu ukweli utakufungulia na utaweza kurukaruka kama vile ndama arukavyo akimaliza kunyonya. Ndugu yangu na dada yangu, najua ya kwamba wale ambao hawatazamii kutumia huu ukweli na kukaa katika ukweli wa neno la Mungu, wanaamua kuishi maisha ya dhambi, na hayo maisha ya dhambi yatawafunga. Na ninakuomba siku ya leo ukubali ufunguliwe na huyu Yesu Kristo, na ukifunguliwa na Yesu Kristo, hakika utaacha dhambi na utamfuata huyu Yesu Kristo, na neno la Mungu litazidi kukuinua, na bila shaka hautakuwa mtumwa wa dhambi, bali utakuwa mtoto wake Yesu Kristo, na hapo utabarikiwa na utainuliwa. Basi tukumbuke, tusimamie ukweli wa neno la Mungu, tusimamie imani yetu na tusimamie wokovu wetu, na hivyo tutakuwa free na tutaweza kuitwa wana na watoto wa Mungu. Mungu na alibariki neno lake. Amina. Tuombe. Asante Mungu Baba, kwa mara ingine tumesemesana kuhusu neno ili ukweli, na tukaona ya kwamba tunapaswa kusimamia ukweli wa neno lako, na Yesu Kristo, wewe ndiwe tu neno, na kwa maana wewe ndiwe neno, tunakuomba e Mungu ukatusaidie, tunakuomba utufunze kukaa ndani ya neno lako, Kukaa katika imani, kukuamini, kukutumaini Mungu mwema. Endapo tutayaona yote ukiyatenda, Yesu Kristo, bila shaka tutakushukuru. Katika Kristo Yesu tunaomba, amen. Baki salama.
Tusimamie ukweli wa neno la Mwenyezi Mungu. Hapa Yesu wakati huu alikuwa anaongea na Wayahudi ambao waliweza na kumwamini na akaweza na kuwaambia kwamba mkikaa ndani yangu, yani mkikaa tu ndani yangu na katika neno langu, mtaweza na kuwekwa huru, kuwekwa huru kabisa. Maana yani huo huru utaweza na kuwafanya wakaweza na kuongea ukweli. Maana watakuwa wanaujua huo ukweli, wanaufahamu huo ukweli. Nao walikuwa wanafikiria kwamba sisi tu uzao wa Ibrahimu, basi mbona sasa tutafute kuwa huru? Huwa tunafikiri kwamba sisi tuko huru. Lakini Yesu akaendelea na kuwafundisha na akaweza na kuwajibu na kuwaambia kwamba kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Basi kama wanataka kutoka pale kuwa watumwa wa dhambi, watamfuata na waendelee na kulishika lile neno lake ili wakaweze kuwa huru. So unaweza kuwa wewe unafikiri kwamba uko huru, lakini hauko huru. Maana hukuweza na kuokoka, ukaweza na kutoka pale kuwa mtumwa wa dhambi. Na wakati wowote ule mtumwa akai ndani, mtumwa hawi huru, bali mtoto anakuwa huru kabisa katika maeneo ya kwao, maana anajua mimi niko hapa, niko na wazazi wangu, baba yangu yuko hapa. Wewe wakati ambapo utaweza na kukumbali ama kumkumbali huyo mwenye kweli, utakuwa huru kabisa, utahesabika kuwa mwana katika ufalme wake na utakuwa huru. Ukitembea, ukifanya lolote lile, yani utakuwa tu huru, maana yule mwenye huru aliweza na kukuweka huru, na lile neno ambalo umeweza na kukaa ndani yake limeweza na kukuweka huru. Wewe uliweza na kuchagua kuwa uwe huru ama bado wewe ni mtumwa wa dhambi. Wakati bado upo, usikae sana, unaweza na kumkubali huyu Yesu ili ukawa huru, na huo huru ukakuweka huru. Yaani ile neno likakuweka huru kabisa, sio neno la mtu mwingine ama ya pasta, mbali neno la Mungu mwenyewe. Kuwa na wakati mwema na uwe na siku njema, na Mungu mwenyewe hakutangulie mahali popote pale utakuwa kwa siku ya leo. Kazi zozote zile ambazo utakuwa unazifanya, Mungu akakulinde na mema yake ukaweza na kupatana nayo kwa siku ya leo. Bye bye.